Kuna kichwa kinachosema Yesu bandia na manabii wake. Habari ya jioni. Tumesemaje? Leo nitadili tu na yeye na atakavyokuja, alafu kesho nitaanza kuongea habari ya manabii zake, jinsi walivyo, wanafananaje, na kwa bahati mbaya wapo mpaka Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba ni kwa nini leo somo hili ni muhimu sana. Haleluya. Yesu bandia na manabii wake. Mathayo 24. Mathayo 24 fungu la 24. Sinaweza nikawa shemasi mwenyewe. Sawa sawa. Mathayo 24 fungu la 24. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Haya, tusaidiane kufungua. Nahitaji na wewe ulione hilo fungu, maana hatuna slide, kwa hiyo utaliona jinsi ninavyosema. Wenye Kiswahili cha kisasa andaa Biblia yako, cha zamani andaa Biblia yako. Tatembea vyote vyote leo. Haya, naanza kusoma. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Anasema nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza ikiwezekana hata walio wateule. Mwenye Biblia nyingine aliyepata, hebu anisomee nisikie inasomekaje. Soma tu kwa sauti.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa
watatoa ishara kubwa na maajabu.
na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Umeona eh? Kiswahili ambacho walirekebisha kidogo akaweka vizuri, akisema na kuwapoteza ikiwezekana hata walio wateule. Yaani jaribio la mwisho ambalo tunakwenda kuliona hivi karibuni litakuwa zito kiasi kwamba kama wateule hawatasaidiwa na Mungu, nao wanaweza wakapotea. Na maonyo nilitoa mapema, nikasema hivi, usitishiwe na mtu kushika Biblia. Anaweza akashika Biblia, anaweza akasema kwa jina la Yesu na miujiza inaweza ikatendeka, lakini inatoka wapi? Ndilo swali kubwa. Kiswahili cha kisasa kinasema hivi, maana, ndio nimependa zaidi hii, maana watatokea akina Kristo wa uongo. Umeona inavyokwenda vizuri hii eh? Akina Kristo wa nini? Wa uongo. Anasema na manabii wa uongo watafanya ishara kubwa na maajabu ya kuweza kuwapotosha ikiwezekana hata wateule wa Mungu. Inatisha. Ikiwezekana hata wateule wa Mungu. Nikibaki hapa si ni bora tu, au niende kule juu ili mnione wote? Hapa hapa niende juu. Haya, ngoja niende juu sasa. Mnasema hapa? Haya, ikikata kule tutaona namna ya kuunga kwa haraka haraka. Haya, Kiswahili cha kisasa anasema maana watatokea akina Kristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu ya kuweza kuwapotosha ikiwezekana hata wateule wa Mungu. Kuna kitu ukipata hapa. Biblia yako ile ya kawaida inasema watatokea makristo wa uongo. Wengine walifikiri kwamba anaongelea juu ya jumuiya za Kikristo za uongo. Anaongelea habari ya akina Yesu ambao sio wenyewe. Akina Yesu feki kabla ya ujio. Kuna kitabu kimoja ambacho natamani kwa wale mlioko hapa mnaweza mkanisaidia kesho tukipata nakala kadhaa tuweze kuwapatia wachungaji. Kuna kitabu kinaitwa Tumaini Kuu.
au Pambano Kuu. Wale ambao mna nakala mnaweza mkanunua kesho mkaniletea niweze kutoa kwa wachungaji, mnaweza mkaniletea kesho. Haleluya. Kwenye kile kitabu mwishoni, nabii alionyeshwa mapema kabisa ya kwamba Yesu feki atakuja kwa staili yake. Na anaposema Kristo wa uongo anamaanisha kina Yesu feki, na watawapoteza wengi sana. Anasema ikiwezekana hata walio wateule. Fungu la 23 katika Mathayo 24 fungu la 23, hebu turudi hapo tulitazame jinsi linavyosema. Anasema, sikilizeni, nimekwisha kuwaonya kabla ya wakati. Anasemaje? Naongea na watu au na binadamu? Anasemaje fungu la 23? Sikilizeni, nimekwisha kuwaonya kabla ya nini? Ya wakati, ili ikitokea usije ukashangaa kwamba hey, hivi imekuwa kuwaje, imeanza kutokea kitu kama hiki. Kila ndoto, kila maono lazima yapimwe katika Biblia. Haleluya. Hicho ndio kipimo chetu kikuu. Kila ndoto, kila maono lazima yapimwe katika Biblia. Biblia ndiyo final, ndio kitabu ambacho ndio mwongozo wetu. Hata sisi tutaandika vitabu, hata mimi nimeandika vitabu, lakini nawaambia watu, kitabu chochote cha mchungaji yeyote, hata kama unamheshimu kiasi gani, kiko chini ya Biblia Takatifu. Kwa hiyo ukiona nabii yote anatokea, ukiona mhubiri yote anahubiri, mpime katika Biblia. Nasema nimekwisha kuwaonya kabla ya wakati, ili ikitokea msije mkashangaa, maana dunia ndivyo ilivyo. Makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kama unaandika, andika sentensi hii. Kama unaandika ili ukumbuke vizuri, andika sentensi hii. Kati ya vitu vinavyompa shetani woga, kati ya vitu vinavyompa shetani woga ni pale tunapojua mbinu zake. Hii nataka uiandike, maana itakusaidia sana hapo baadaye. Ni pale tunapozitambua mbinu zake. Hapendi, hataki kabisa mbinu zake ziweze kujulikana. Siku zote anapenda kujificha. Kuna makundi kadhaa ya watu ambao amewakamata. Kundi la kwanza, kuna kundi ambalo amewakamata akiwaambia kwamba hakuna shetani. Yaani hawaamini kwamba kuna shetani. Wanaamini kwamba shetani ni mawazo yako utakavyoyaweka. Ili kundi amelikamata kwa namna moja hiyo. Anasema hakuna shetani. Hawa ndio pia ambao wanasema hakuna Mungu pia kwa wakati mwingine. Lakini kuna kundi lingine ambalo limekamatwa vibaya. Ili kundi ni la Wakristo ambao wao kila kitu ni shetani. Sijui unanielewa eh? Yaani wao kila kitu ni nini? Nao pia wamekamatwa hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wanatakiwa vishughulikie kwa kutumia hekima na maarifa ambayo Mungu amewapa. Wao wanatumia maombi. Kwa hiyo lazima upate hekima ya kimungu, ujue hiki ni cha maombi na hiki ni cha kuchukua hatua. Elewa hilo kabisa. Yaani huwezi kwenda katika maeneo ya pombe alafu huko pale unasema Mungu nisaidie nisije nikanywa, na una historia ya kunywa pombe. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa. Yaani hapo Roho Mtakatifu hahusiki. Mungu atusaidie sana. Kuna habari katika Biblia, dhambi ya zinaa, amesema ikimbieni zinaa. Hajakwambia kemea kwa jina la Yesu. Amekwambia fanya nini? Kimbia. Sasa wewe nenda na kukemea kwako. Ila umeambiwa fanya nini? Kimbia. Kwa hiyo tofautisha hivi vitu. Sikia. Shetani hapendi mbinu zake zijulikane. Na huwa anaogopa. Akisikia zinaanza kufichuliwa anaogopa. Anajaribu kushambulia ikiwezekana hizo mbinu zake zisijulikane. Sijui kama tunabahatika kuona slide hapo. Imeanza kuonekana? Oh, vizuri sana. Kuna picha moja hapo kama itakuwa imeshafikiwa, unaona shetani anapenda watu wamuone katika sura ya kutisha. Joka kubwa, sawa sawa eh? Mwenye mapembe, ili siku akija katika umbo la Kristo usijue. Kama umenielewa nipungie mkono. Ndivyo anavyopenda.
Kwa hiyo picha nyingi za kwake ambazo zinasambazwa sana ni zile za kutisha, maana hivyo ndivyo anavyotaka. Anajua kwamba watu watachanganyikiwa siku akija kwenye sura nyingine. Waefeso 6 fungu la 11 anasema, vaeni silaha anazowapeni nani? Mungu, mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Hey. Mbinu za namna gani? Alafu mbaya. Kwa hiyo hakuna siku hata moja shetani atakuja atakwambia mimi ni shetani. Ukiona amekuja hivyo amegundua hiyo mbinu huenda itamsaidia. Lakini mara nyingi sana anatumia mbinu nyingine, au hataki ajulikane kabisa. Anasema lakini ili kumshinda lazima tuvae silaha zote anazotupatia Mungu. Ndio sababu nikatoa kile kitabu cha silaha 7 za kiroho. Utaziona zimetajwa moja moja na unaitumiaje. Moja wapo neno la Mungu ambao ni upanga. Haleluya. Unapotamka kitu ni silaha tayari. Ndio maana nawaambia watoto wa Mungu, usipende kutamka shida zako mbele ya adui. Wewe ukiwa mbele yake tamka ushindi siku zote. Haleluya. Ziko silaha nyingi, mojawapo ni chapeo ya wokovu. Haleluya. Na katika siku za mwisho, kama hujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa ni mtu wa dini lakini sio Mkristo. Kwa hiyo lazima uangalie tofauti. Ndio maana kila mahali mkiangalia katika makanisa yetu yote, haijalishi madhehebu yetu, kila mahali sasa hivi wokovu unafundishwa. Kila mahali, nenda popote utasikia. Ni kwa sababu hiyo ni mojawapo ya silaha. Nyingine inaitwa haki, dirii ya haki. Chapeo ya wokovu, dirii ya haki. Haki maana yake ni nini? Wote tunavalishwa haki ya Kristo. Haleluya. Unapoingia kwenye vita ya kiroho usiingie na haki yako, huwezi kufika popote. Nenda na haki ya Kristo. Walituimbia praise team hapa ule wimbo ambao tumezoea sana sana, cha kutumaini sina ila damu ya nani? Waliubadilisha tu mahadhi yake, lakini kuna fungu moja muhimu sana, nikiitwa hukumuni moyoni nina nini? Na sababu ya kupata amani kwenye hukumu ni kwa sababu anasema nikivikwa haki yake sina hofu mbele zake. Haleluya. Maana pale nikiitwa jina David Mbaga mbele ya kiti cha hukumu, sitokezi mimi, anatokea Yesu Kristo. Puh. Haleluya. Shetani akianza mashtaka yake yote, Yesu anamwambia yamelipwa mangapi? Yote. Haki ya Kristo. Sasa tuvae silaha za Mungu ili tuweze kuzipinga hila. Hizo ni picha ambazo mnazifahamu, zimesambaa sana, na unaweza ukaona mtu amevaa t-shirt ina hizo picha. Kweli si kweli? Mojawapo ni picha maarufu sana, ni chama cha siri cha waabudu shetani kinaitwa Skull and Bones, ambacho familia ya George W. Bush wako katika chama hiki cha siri. Hivi vyama vya siri viko vingi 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 sana, viko vingi na kila kimoja kina kazi yake. Na ndio maana nilikuwa nawaambia hapo ndani siku moja kwamba ninacheka nikiona watu wameweka mabango barabarani, tunasaidia watu kujiunga na Freemason. Na angalia nasema hivi, nafikiri ni style hiyo. Hawachukui mtu yeyote, kuna vichwa wanavitafuta. Hawezi kuokota mtu yeyote kabisa. Ukienda kwa Skull and Bones, wao walikuwa wametawala kwa wakati fulani katika urais. Unaenda kuna ambao wanaitwa Bohemian Grove, wako upande wa Ujerumani zaidi, na baadhi ya maeneo pia wanashikilia baadhi ya nyadhifa katika serikali. Ukija katika masuala ya umaarufu katika muziki, umaarufu katika speech, sanaa kwa ujumla wake, wanakamata Illuminati, ndio walio wengi sana katika maeneo hayo. Ukija kwenye masuala ya sayansi, ubunifu, wanakamata Freemasonry. Kwa hiyo wako makundi, viko vyama vingi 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 vingi, viko vingi sana sana. Ukija kwenye upande wa dini, ili kuweza kukamata wachungaji, wamechanganya maeneo mawili. Wamechanganya kundi moja la Illuminati na wengine ni Freemasonry, wanaingizwa katika eneo moja. Wanaangalia nini unachokitaka. Ndio maana kuna wakati unaweza ukashangaa kuna mhubiri anakuwa na nguvu sana, ila ukiitazama content anachokifundisha hamna. Lakini ana watu wengi sana. Njoo angalia mafundisho yake, hamna cha maana. Unajiuliza inakuwa kuwaje? Ni kwa sababu ana uwezo wa kukamata watu kiurahisi kabisa. Na leo tutaangalia jinsi ambavyo wanafanya kazi. Andika sentensi hii. Anapenda, yani shetani anapenda kuonekana kuwa kitu cha kutisha. Ndivyo anavyopenda. Na nimesema ili siku akija katika sura nyingine na wala watu wasimuelewe.
Katika nchi kama za Asia, Japan, China, wao sio shida kumweka shetani Mungu wao katika sura hiyo ambayo unaiona hapo. Wao ni kawaida. Yaani ukiwaambia huyo ni shetani hawakubali, kama unavyoona kwenye picha hapo. Wao wanaiheshimu kama miungu ya kwao. Wanaheshimu kabisa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 fungu la 14 kuna maneno haya: wala si ajabu, maana hata shetani mwenyewe hujisingizia kuwa malaika wa mwanga. Kiswahili cha kisasa kitamu. Anasema hata shetani mwenyewe hujisingizia kuwa malaika wa nini? Wa mwanga. Nimewaambia hizi picha zote ambazo nimeonyesheni, anapenda aonekane hivyo ili siku akikutokea kama malaika wa mwanga uweze kumwamini. Kila mtu anatokewa naye kwa staili yake. Alipokuja katika bustani ya Eden alikuja kama nyoka. Kwa usikariri kwamba wote atawatokea hivyo. Hapana. Hata baadhi ya watu ambao wanapata maono kanisani inabidi yapimwe kwenye Biblia, kwa sababu kuna saa anakuja kwa staili hiyo pia. Kwa Hawa alikuja kwa staili hiyo. Mwisho wa wakati atatumia ujanja mwingi sana ili watu wasimjue. Mathayo 24:24, tuirudie tena pale, tulishaiandika hiyo. Anasema maana watatokea akina Kristo. Hiyo akina nani? Kristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu ya kuweza kuwapotosha ikiwezekana hata wateule wa Mungu. Kanisa linapaswa kuomba sana, maana ujanja ambao anautumia adui ni ujanja ambao kama wewe sio mwanafunzi wa Biblia huwezi kujua. Na bahati mbaya amejaribu kutumia social media ili kuwatoa watu katika usomaji wa Biblia. Hey, sijui kama mchungaji nilikupa ile simu yangu. Hebu naomba, kuna kitu nataka niwasomee watu hapo kidogo, nilisahau tu nikakupatia. Nataka niwasomee watu kidogo social media jinsi inavyotumika. Wale mnaomtazama Millard Ayo leo, kuna posti moja ambayo ameiposti kuhusu social media. Facebook walivyoanza kupigiwa kelele wakajaribu kubadilisha badilisha baadhi ya vitu, lakini kuna kitu pia kinaitwa TikTok. Mnakifahamu au ni TikTok? Aha. Ngoja nikusomei kama nitakuwa niliweka vizuri. Oh yes. Ni post nadhani ya leo ya Millard Ayo. Sikiliza. Mwanamke kutokea jimbo la Pennsylvania nchini Marekani ameishtaki TikTok kuhusu kifo cha mtoto wake wa miaka 10. Kwa mujibu wa CBS, mama huyo aitwaye Tawaina Anderson amewasilisha kesi hiyo takriban miezi 5 baada ya binti yake Nyla kushiriki katika Blackout Challenge kwenye mtandao huo. Challenge hiyo huwataka watumiaji wa TikTok kujikaba hadi kuzimia, ambapo Nyla kabla ya kifo chake anadaiwa alishiriki challenge hiyo. Disemba 7, Nyla aliripotiwa kukutwa akiwa amepoteza fahamu chumbani kwa mama yake, ambaye anasema alimkuta binti yake amejining'iniza kwa kutumia kamba ya mkoba wake, ambamo alimpeleka hospitali akalazwa ICU hadi kifo chake mnamo Disemba 12. Mama huyo amesema TikTok inawapumbaza watoto kwa ajili ya faida ya kampuni bila kujali afya zao. Nataka kuiwajibisha kampuni hii. Ni wakati wa hii michezo hatari kufikia mwisho ili familia nyingine zisiwe na huzuni tunayoipitia kila siku. Nimenyamaza ili ingie akilini. Rate ya watu ambao wanajiua sasa hivi imeongezeka. Kweli uongo? Rate ya wanandoa ambao wanauana imeongezeka. Ikiwa una akili ya kutafakari mambo vizuri, utagundua kwamba hayo yote yalionyeshwa kwenye movie kabla ya kutendeka. Kuna movie zinazoonyesha wanandoa waliosalitiana wakiuana. Na hicho kitu unapokiangalia mara moja kinakaa kwenye subconscious. Akili yetu ipo katika maeneo mawili, kuna conscious na subconscious. Subconscious ndio ambayo inaendesha maisha.
Kila kinachotokea ni subconscious ndio inayoendesha. Kwa hiyo unaweza ukaangalia movie leo lakini ikakuendesha miaka 10 ijayo. Sasa kwa nini nasema yote haya? Ukiwa mtu wa social media unakuwa na urahibu, addiction. Na unapokuwa addicted kwenye social movie, muda wa kusoma Biblia unautumia kwenye movie, kwenye social media, sorry. Social media. Kwa muda mwingi uko kwenye WhatsApp, muda mwingi uko kwenye Instagram, uko kwenye Facebook, uko kwenye TikTok na nyingine nyingi. Muda mwingi uko huko. Kwa hiyo inakukamata kiasi kwamba muda wa kusoma neno hakuna. Sasa ikitokea huyu Yesu feki ametokea, huwezi kujua, maana hata halisi humjui. Hey. Biblia ni kitabu ambacho unapaswa kufanya kuwa rafiki. Mnaposema kwamba masuala ya uganga yako Afrika pekee, hapana, yapo kila mahali, ila ni style tofauti. Au ni watu ambao tunawaita palm reader, wasoma viganja. Anaweza akasoma kiganja chako namna hii, akikisoma tu hivi anakuambia mambo yako. Kesho nitakapogusia habari ya manabii wa uongo, nitakwambia inakuwaje mtu anaweza kujua jina lako kwa kukutabiria. Mwangalie jirani yako, mwambie unaanza kuelewa sasa. Tutaiona hiyo. Na kesho nitakuwa natumia zaidi kitabu cha mwanatheolojia mmoja ambaye amefariki hivi karibuni, alifanya utafiti wa kina, nimemtaja, anaitwa David Hunt. Amefanya utafiti wa kina sana katika haya mambo. Mungu atusaidie sana. Palm reader au ni kama wapiga ramli tu wa kule. Huyo anayemuona hapo katika picha anaitwa Benjamin Creme ambaye nilimtaja jana. Alikufa mwaka 2016. Huyu alikuwa ni msanii kule Uingereza. Lakini kati ya kazi zake kubwa ni nabii. Na ni nabii ambaye alikuwa anawaandaa watu kumpokea Yesu feki. Na si kwamba anafanya kitu ambacho hakijui. Watu wameandaliwa kumpokea huyu kwa njia nyingi. Katika makanisa wameandaliwa, utaiona hiyo. Katika misikiti wameandaliwa. Katika usanii wa muziki wameandaliwa. Na ukisikiliza vizuri sana, hapa Tanzania mziki unaovuma sana unaitwa ni mziki wa kizazi kipya. Hilo neno kizazi kipya lazima ujiulize, linatumika kote duniani ila kwa tafsiri tofauti. Ukienda India utaikuta hii miziki ipo. Na yote hii vijana wetu wanaandaliwa kwa kitu fulani. Na yule mwanamuziki ambaye anakuwa maarufu anakuwa kama ndiyo center au ndiye sehemu ya katikati ya ibada. Naomba Mungu anisaidie nifafanue vizuri watu waweze kuielewa. Akiwa kwenye stage wakati ana perform, watu wote wanamwangalia yeye kama final na ana mvuto. Ndio maana wengi wanaiga, wanavaa kama yeye, na wao wanatumiwa kuleta ushawishi duniani. Nadhani mwaka jana kama sijakosea, mwaka huu kule nchini Marekani, baada ya kuanza kufunguliwa baada ya mikutano ya corona, kuna mwanamuziki mmoja alikuwa na show moja kubwa sana, kubwa sana. Na kwenye ile show aliweka picha, baadhi ya picha ambayo nimekuonyesha, ilikuwa ni sanamu kubwa pale kwenye mlango pale, watu wanaingia kwenye hiyo sanamu, lakini sanamu ambayo kama vile imefungua mdomo namna hii. Kwa hiyo watu wanaingia humo ndani. Watu walivyoingia, ilikuwa ni siku yake ya kutoa kafara. Walikufa watu wengi. Mmoja aliyetoka kwenye ile show anashuhudia, anasema alianza kuona kana kwamba anavuta hewa ya moto. Anasema akachomoka akaenda mpaka wale wanaofanya shooting, kwa askari waliokuwa wanamlinda yule mwanamuziki, akamgusa akamwambia uko chini huko watu wanakufa. Anasema yule jamaa alimwangalia tu namna hii, akamwambia acha ujinga, akaendelea na kazi yake. Anasema nilivyoona haifai, nikaenda mpaka kwa mtu anaye shoot, nikamgusa. Sema alipomgusa akamwambia unanisumbua nini? Akasema huko watu wanakufa. Akamwambia nenda zako huko. Akaenda kwa mlinzi mwingine tena, akamgusa naye akamwambia jamani, hivi hamuelewi?
Huko watu wanakufa. Sasa alivyoona kama anaharibu, ndipo walinzi kama wawili watatu wakaenda wakatoa taarifa, watu wakawa wanatolewa, watu wakawa wanatolewa, lakini wengine walikuwa wameshakufa tayari. Ila show yote ukitazama ilikuwa na ushetani ndani yake. Nasikitika kusema hivi, hata timu nyingi za mpira zipo katika movement ya kuandaa watu kumpokea huyo Yesu mpya anaitwa Maitreya. Na wanachofanya ni kuunganisha watu wote duniani kuwa kitu hiki. Kwa hiyo mkikutana shabiki wa Man U aliyeko Tanzania na aliyeko Kenya, wote kitu hiki. Wana majina wanaficha humo ndani ambao huwezi kushtuka, the Gunners, Red Devils. Mashetani. Benjamin Creme kama unavyomuona hapo ndiye huyo hapo, lakini hiyo picha inayofuata baada ya hapo kama unaiona, huyo ndiye Lord Maitreya. Ndiye Lord Maitreya, na picha yake inaonekana, utaona jinsi inavyobadilika badilika kutokana na mazingira, lakini naomba nisome kwa lugha ya mkoloni. Anasema the Lord Maitreya, known to Christian as the Christ, to the Orient as the Buddha Shativa, kama sijakosea, to Mohammedan as Imam Mahdi, appeared in India as Shri Krishna. Kwa anakuonyesha kwamba huyo eti ni huyo huyo mmoja, lakini katika kila dini ana majina ya kwake. Lakini sisi tunakataa. Huyu tunayemwabudu ni Yesu wa Nazareti. Haleluya. Yeye hajatokea katika hizo staili zao ambazo wanazosema. Hapana. Anasema many of you will see me soon. Huyu ni Maitreya ambaye anasimulia. Share with your brothers this jealous expectation and tell them that Maitreya, their friend, their brother, their teacher of old has come. Alimtokea nabii wake akamwambia, kawaambie watu, kawaambie ya kwamba ninakuja. Alafu anajiita ni ndugu yao, ni mwalimu. Ukiangalia majina yote ya Yesu anayachukua. Maana kwenye Waebrania sura ya 2 Yesu anataja kwamba haoni haya kutuita sisi ndugu zake. Na huyu naye anakuja anasema waambie ndugu yao Maitreya, mwalimu. Mnakumbuka Yesu aliitwa mwalimu pia, na yeye pia anajiita mwalimu. Anasema waambie kwamba nimekuja. Benjamin Creme alitangaza habari za ujio wa huyu Maitreya. Ngoja nirudi nyuma kidogo, kuna slide moja ambayo ndio nilikuwa nahitaji ili uweze kuiona. Na anajaribu kuambia watu waweze kujiandaa. Sikia, Benjamin Creme, a messenger of hope, anajiita yeye ni mjumbe wa tumaini. Unajua kwa nini anasema mjumbe wa tumaini? Ni kwa sababu dunia imejaa msongo. Kwa hiyo anakuja akijaribu kuwaletea majibu watu ya maisha yao. Anasema Benjamin Creme, a British artist and long time student of historic philosophy. Sehemu nyingine unamuona hapo anasema, ana ujumbe wake, anasema reappearance of the Christ and master of wisdom. Anatangaza kutokea kwa Kristo na huyo Bwana wa hekima. Naomba niisome hii kidogo. Inasema hivi: The Cosmic Christ, kwenye kitabu kimoja kinaitwa The Coming of the Cosmic Christ. Anasema the Cosmic Christ will make things happen, will affect a change of heart, a change of culture, a change of ways. Anasema huyu Kristo wa ulimwengu wote atafanya mambo yatokee. Anasema atabadilisha mioyo, atabadilisha tamaduni, atabadilisha njia. Huyu Kristo wa ulimwengu wote anasema, naomba nisome kwa lugha ya mkoloni kidogo. Anasema this cosmic Christ will lead to deep sexuality. Ataongoza katika ngono ya ndani. Ndiyo sababu Wanamuziki wote katika miziki yao, kama video itapita bila kuonyesha maswala ya uchafu ni bahati. Si mnanielewa nikisema hivyo eh? Yaani lazima kutakuwa na video clip moja. Mnakumbuka kuna muziki mmoja umepigwa vita na BASATA juzi juzi hapa. Wanasema haufai, haufai, haufai. Watajaribu lakini mwisho wataachia tu. Maana wanasema ni uhuru wa watu. Miziki yote, movie zote lazima kuna maswala ndani yake ya zinaa. Angalau hata kwa dakika 2-3, hata kwa sekunde 5. Ni kwa sababu katika ibada ya mashetani kwao tendo hilo ni sehemu ya ibada. Kwa lazima iwekwe hivyo. Ngoja niwafungue akili kidogo. Hamjagundua hawa watu popular hawa mnaowafahamu? Wanabadilisha wanawake kila kukicha eh? Leo atakuwa na huyu, kesho, alafu inakuwa open. Wazi kabisa. Maana yake ni nini? Ni kuanza kuwajengea watu kama wana mvuto. Ina maana mtu anajengewa kwamba kuachana na mtu ni kitu cha sio issue. Na kule kwenye Biblia Mungu anasema nachukia kuachana. Huku naambia kuachana ni kitu cha nini? Cha kawaida, ili aweze kujenga influence kama hizo. Huyu Maitreya ndiyo mojawapo ya kazi yake ambayo anakuja kufanya duniani. Anasema ataleta mawasiliano mazuri kati ya wadogo na wakubwa. Atabadilisha mfumo wa maisha, atabadilisha kazi. Anasema atabadilisha hata njia ya tamaduni tuliyoizoea. Ukisikia tu njia ya tamaduni uelewe tunapelekwa kwenye kitu kingine ambacho kinakuja. Ile habari ya kuona kwamba watu wote ni sawa. Mlisikia ni nani yule ambaye alituambia kwamba mtu mmoja alisimama na kusalimia akasema napenda kumshukuru sana mke wangu, alafu mke mwenyewe anayesimama ni mzee, yani ni ndume. Hiyo ndio tamaduni zinaanza kubadilishwa hizo. Sikia. Kwenye kitabu kile kile anasema if my thesis is correct that it is time to move from the quest for the historical Jesus to the quest for the cosmic Christ. Anasema saa imefika tutoke kwa Yesu wa kihistoria tuje kwa Yesu wa ulimwengu wote. Kwa hiyo kuna Yesu wa ngapi? Yesu wa kihistoria ni yule wa Biblia. Huyu wa kiulimwengu ni huyu ambaye mtamuona hivi karibuni. Sitaki kusoma hizo dondoo zote, the cosmic Christ will make things happen. Hiyo nimeshaimaliza, lakini nataka muone, sijui kama kuna slide mnaiona hapo, watoto ndio wanaielewa zaidi huenda hata kuliko wazazi. Huyo ni mtu maarufu ambaye ametengeneza katuni na vitabu vya hadithi, anaitwa Harry Potter. Harry Potter, huyo mwandishi wake ni mwabudu shetani wa digrii ya 33. Na ametengeneza vikatuni vingi ambavyo vinaathiri watoto wetu. Vikatuni vyake vingi vinaonyesha uchawi. Utakuta mtu anatumia ufagio kuruka, sijui nini, vituko vituko. Vyote hivyo ni kuwatengeneza watoto wetu ili waanze kutamani hiyo hali ya kimiujiza miujiza. Kwa hiyo anapoanza kutamani, kwa sababu anacheza na subconscious, amemjengea mtoto akiwa mdogo, kadri siku zinavyoenda anakuwa na hiyo tamanio la kufanya vituko vya kimiujiza, na anapoendelea kukua na hiyo hali mpaka mwisho, kuna siku ataingizwa kwenye huu mfumo ili na yeye aanze kufanya miujiza kama hiyo ya kina Harry Potter. Mnakumbuka hapa niliongea sana habari ya katuni, nikasema tuwe makini sana na katuni ambazo watoto wetu wanaangalia. Mfano, kuna katuni moja ya Nuhu, ni ya Kikristo, Nuhu. Ile katuni ukitazama vizuri kabisa ina ujumbe uliofichika. Unamuona Nuhu ndiye mkosaji. Ni kwa sababu ndani katika imani yao wanaamini ya kwamba Nuhu ndiye aliyeleta matatizo. Kwa hiyo na mtoto anaanza kujengewa dhana kama hiyo. Hicho ni kitabu cha Harry Potter. Ukitazama, jambo la ajabu ni kwamba hiyo nukuu ambayo iko hapo sitaisoma kwa sasa hivi. Kuna mtu ambaye ni mwandishi wa Kikristo alimsifia Harry Potter kwa kuwa katika kitabu chake anafundisha watu kushare vitu, yani kutoka kuacha ubinafsi. Kwa hiyo akamsifia bila kujua, anapomsifia Harry Potter amewashawishi na wengine kumwangalia. Lakini mimi nakwambia vitabu vya Harry Potter choma, Na hizo movie zake usiangalie hata kidogo, ni ushetani mwingi uliojaa humo ndani. Na yote ni kuandaa watu kumpokea Maitreya. Huyo ndiye Maitreya kama unaona katika picha hapo. Kama unaona nipungie mkono. Ndiye huyo hapo. Na hapo alitokea mwaka wa 98 kule Nairobi. Na kati ya mashirika makubwa duniani yaliyopiga picha ni CNN. Sishangai CNN kupiga picha kwa sababu ni wale wale. Kwa hiyo ni kitu kiliandaliwa. Na hii ni kwa sababu kuna mkakati wao walikuwa wanauandaa kwa ajili ya mwaka 2000 ukafeli. Kwa walianza kumuonyesha mapema ili aweze kuonekana, watu waweze kumpokea. Na kila nchi anakotokea anaenda kwa sura ambayo watu husika watamkubali. Ukimwangalia hapo haraka haraka hadi ndevu zake ni kama za kwetu kwetu, ili Waafrika wafanye nini? Wamkubali, wamuone kama ni wa kwao. Lakini CNN imeripoti kwamba alipotea hewani. Hapo alipotokea ilikuwa ni kwenye mkutano mkubwa, na akawa anaponya watu. Watu walikuwa wanaponywa, wanaponywa, wanaponywa. Kwa sababu siku hizi ndicho kitu ambacho kinatafutwa na walio wengi. Umeona jinsi alivyojifunga vizuri kichwa chake? Si unaona kama Mwafrika kabisa? Na huyo ni kati ya manabii wake. Kwa hiyo utitiri wa makanisa ambao unauona leo, baadhi yao ni manabii wa huyu. Sijasema wote, nimesema baadhi yao wako humo. Angalia mkutano ulivyokuwa mkubwa. Na hapo ndipo alipokuwa anapaa. Baada ya kumaliza shughuli yake, alipaa akatoweka. Hey. Ndio huyo hapo, nabii wake yuko pembeni. Nimekwambia kesho nitaanza kuambia namna ya kutambua manabii hao. Hapo yuko na nabii wake. Mnaona wanavyoondoka eh? No, hapo ndio alikuwa anaingia. Nabii anamtambulisha, anambia leo tumetembelewa na Yesu. Mnakuta pastor anakuja mimbarani anambia namtambulisha Yesu leo tuko naye hapa. Hiyo ndio nembo ya Maitreya katika maeneo yake, hiyo ndio nembo yake, na anajaribu kuzijumlisha dini ngapi? Zote. Ukiangalia hapo kuna nembo ya Israel, ukiangalia kuna ya Uislamu, kuna ya Ukristo, zote amezichanganya pamoja ili kuwakamata wangapi? Wote, awaingize kwenye utaratibu wake. Alitokea kwenye television pia, watu walikuwa wanaangalia TV, ghafla wakashangaa kwenye screen unachokiangalia sicho, ikatokea hiyo picha. Na kusomea baadhi ya maeneo aliyotokea kwa haraka haraka. Mwaka 98 alitokea maeneo mengi sana. Nigeria, Lagos alitokea Novemba 1. Naangalia zile nchi ambazo tunazifahamu kidogo kidogo hapo. Zingine, Toronto, Canada alitokea Machi 1. Uruguay alitokea Januari 26. Portland kule Marekani akatokea Januari 4. Kule Kongo alitokea Januari 26 kwenye eneo linaitwa Mbuji. Kwa kila sehemu alitokea kwa mwaka huo, maana kuna kitu kilikuwa kinaandaliwa. Hivi mnakumbuka kwamba kulikuwa na propaganda ilisambaa sana kwamba dunia inafika mwisho 2000? Ni wao ndio walikuwa wanaisambaza hiyo propaganda hiyo. Wakapitia kwenye vyombo vya habari, walikuwa wanaandaa ili kama watu wangekuwa tayari ndipo wangelitokea rasmi. Haya ni maeneo mengine tena.
Alitokea kwa mfano Croatia, alitokea Agosti 22 kwa watu 10 na nadhani kwa dakika 18, alafu kwa watu 100, wengi walikuwa ni Wakristo. Kila sehemu alikuwa anatokea kwa watu wake, maeneo mengi sana. 2001 akaja tena, akatokea maeneo mbalimbali na aliwaonyesha watu mpaka maono. 2002 akaja tena akajitokeza na akawaambia watu waweze kutangaziana ya kwamba amekuja. Ufunuo 1 fungu la 7 anatuambia Yesu atakujaje. Anasema tazama anakuja na mawingu, sio na TV. Haleluya. Tazama anakuja na nini? Na mawingu. Kila mtu atamuona, na hata wale waliomtoboa. Makabila yote duniani yataomboleza juu yake. Naam, amina. Sio kwa staili hii ambayo anaonekana maeneo fulani na maeneo mengine. Luka 17 fungu la 23 mpaka 24 anasema, na watu watawaambieni, tazameni yuko pale, au tazameni yuko hapa, lakini nyinyi msitoke wala msiwafuate. Msifanye hivyo. Kabla ya Yesu halisi kuja, wanachokifanya sasa hivi ni kuandaa watu ili wampokee huyo feki ambaye ni Matrea. Kwa kabla Yesu halisi hajaja, huyu feki ataanza kutokea. Naye matukio yote kuanzia 98 mpaka 2002 alikuwa anaangalia umma. Je, mko tayari au hamko tayari? Na watoto wa Mungu, sikilizeni hili. Moja ya njia kubwa ambayo ataitumia ni kukaba uchumi na kuleta magonjwa ili watu wakose tumaini. Yeye anaaminika kwamba anakuja kuleta tumaini. Lakini sikia nikwambie, Yesu jinsi alivyo, atakapokuja hatakuwa anakuja maeneo fulani fulani, hapana. Angalia kitabu cha Luka hiyo hiyo 17 tunapoendelea fungu la 24. Kwa maana kama vile umeme unavyotokea ghafla na kuangaza anga upande mmoja hadi upande mwingine, ndivyo mwana wa mtu atakavyokuwa siku ile yake. Haleluya. Huyu feki sio. Naomba usikie hii. Shetani ni mwigizaji, na katika kuigiza kwake kuna vitu hawezi kuigiza. Kuna vitu vitabakia ni vya Yesu peke yake. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu hawezi. Mfano, Mungu mojawapo ya sifa yake ni omnipresent, yuko pote wakati wote. Si unaona Yesu anasema mahali walipokusanyika wawili au wangapi, nipo katikati yao. Shetani hawezi hiyo, hawezi. Nilikuta watumishi wa Mungu mahali fulani wanaomba, wamekemea pepo hapo, amewasumbua kweli. Sasa mwinjilisti akanifuata akaniambia, mchungaji, hapo ndani tuna kazi kubwa. Nikamwambia ehe, imekuwa kwaje? Asema Lucifer mwenyewe yuko hapo. Nikasema aisee, yupo? Asema yupo. Tumeomba sana. Nikawaambia kwa hiyo imekuwaje? Anasema hii ngoma sio ndogo hii. Tukafika hapo tukafanya maombi, Bwana akatenda muujiza, yule mgonjwa akawa sawa sawa. Sasa baadaye wakanivuta pembeni wale wainjilisti, wananiambia, sasa imekuwa kwaje Lucifer umemuondoa kiurahisi hivi? Nikamwambia sikiliza, Lucifer aje apambane na nyie ili nini? Yaani ana kazi kubwa mpaka aje ashughulike. Yaani haishughuliki na nyie. Niwaambieni, katika ulimwengu wa roho kuna mgawanyo. Kile kitabu cha Silaha 7 nimeelezea vizuri bana. Kuna mgawanyo kabisa. Kuna wakuu, kuna wengine wa giza hili, kuna wafalme, sijui kuna wamegawanywa hapo hapo wengi. Yaani Lucifer afunge safari atoke Marekani aje Moshi ashughulike na mtu huyu. Sasa yeye hawezi, Ila Mungu anaweza kuwa pote wakati wote. Ndio maana hata katika ujio wa Yesu Kristo, kitu ambacho Maitreya atashindwa na ameshindwa, mmeona hapo, ameshindwa kuonekana dunia yote mara hiyo, hawezi. Ndio sababu anatumia mpaka TV. Kwa neema ya Mungu, kesho Roho Mtakatifu akiruhusu, tutagusa habari ya mapigo 7, jinsi ambavyo atashuka wakati ule adhabu ikishuka. Utagundua kwamba katikati ya pigo la 6 na la 7 ndipo Yesu anatokea. Shetani hawezi kuigiza, lakini watu wengi sana wataingia kwenye mkumbo, kwa sababu niliwaambieni hapa, uwezo wa kupambanua unakwenda wapi? Chini, kila kukicha, kila kukicha. Nimewaambia hapa sasa hivi hapa, nikaanza kusema 2 mara 3 ni ngapi jamani? Jamani hebu twende. 2 mara 3 ni ngapi? Na 6 mara 2 mara 4 gawanya kwa 3. Umeona mgogoro umeanzia hapo eh? Mtu anatamani afungue kalkuleta afanye nini? Na walifanya makusudi kabisa ili mambo yakija mtu asishtuke. Nakupa mfano tu haraka haraka. Hivi kweli Biblia iko wazi kabisa, inasema mmepewa bure, toeni bure. Inakuwaje karama za Mungu ziwe za malipo? Yaani natoa tu mfano. Mfano mchungaji ametuita hapa hivi kwenye kanisa lake, askofu hapa. Alafu mimi kule Dodoma naambia njoo kuna huduma. Namwambia nitakaa siku ngapi? Anaambia utakaa siku 8. Naambia kila siku laki ngapi? Mbili mbili. Kwa hiyo tukipiga mahesabu 8 inakuwa ngapi? Hapana, hatuendi hivyo. Yaani ni rahisi namna hii. Cha kwanza tunachotanguliza ni huduma. Haleluya. Haleluya. Cha kwanza ni nini? Ni huduma. Nilikutana na mtu mmoja amefungwa vibaya sana pale Dodoma. Nikamuuliza ilikuwa kwaje? Anasema kuna kitu kimemkaba hapa. Basi tukafanya maombi, alitapika sana. Lakini kilimpata wapi? Alinunua maji mahali, akaambiwa ana nguvu za Mungu, akanywa. Kuna baadhi ya vitu macho yako ya kiroho yakifunguliwa ukiviona hutasogea hata kidogo. Sasa huyo Maitreya anakuja kwa watu wake na anawapa uwezo, nguvu na kila kitu. Na kwa kuwa kitu ambacho kinawashawishi watu walio wengi ni maajabu, atawatumia kufanya maajabu. Niliona mchungaji mmoja, huenda wengine mmeshamuona, alikuwa yuko mimbarani, akaanza kusema kwa jina la Yesu, watu wakaitikia amina. Anasema mfuko wako, mtu mmoja alikuwa amesema, akamwambia mfuko wako sasa hivi ujae dola 200. Ghafla yule mtu anapiga kelele, anakuja pale anasema kweli, watu wakaanza kufanya. Akatoa kweli, kuna dola ngapi ziko mfukoni. Ni rahisi sana. Nilipoiona ile nikasema sikatai, huenda kuna miujiza namna hiyo, lakini maswali ya kujiuliza, mbona unachangisha watu kama una uwezo wa kuunda nini? Sijui kama unanielewa. Mungu atusaidie sana. Simama katika Biblia na Biblia peke yake. Katika vitu ambavyo nimepongeza hili kanisa hapa ni kuhitaji waumini wake walishwe ukweli wa neno la Mungu. Tuko zama za siku za mwisho hivi tunavyoona. Yatatokea mengi mengi mengi. Muombeni Mungu awape hekima. Maitreya anakuja kwa njia ya ndoto. Benjamin Crane aliwahi kusema hilo. Maitreya anakuja kwa njia pia ya maono. Alipomaliza zoezi lake hili, wale watu wa CNN wanaripoti wanasema alipotea angani na hakuonekana tena. Kuna vitu fulani hivi wanaviita ni kama video editing Tuite kama ni Photoshop, sijui ni kitu gani, lakini kuna michezo inafanyika ambayo ina malengo fulani, sio ni comedy ya kawaida, ila ina malengo fulani, maana media wanaitumia sana kufikisha jumbe zao. Nayo iko hivi, hamjawahi kuona kuna video fulani unakuta watu wanapiga kelele, alafu unaonyeshwa kwenye wingu wamechora kaduara namna hii, alafu pale unaona kama kuna malaika anatokea hivi, au unaona kama sura. Ni viclip vidogo vinasambaa sana. Vile viclip unaweza kuona kama ni vichekesho, lakini ni plani yao, ili unapoona vile kile kitu kinaingia wapi? Akilini kidogo kidogo, alafu baadaye akija akitokea pale juu ndipo unasema ai, Yesu Kristo ametokea. Sasa kuna maswali najiuliza, sina majibu yake, kwamba hivi atakapokuja akichukua watu atawapeleka wapi? Hapo ndipo na mimi bado nafanya utafiti, sijapata majibu. Lakini huenda kuna mahali wanapelekwa. Na huenda kwa sababu gani? Hata hivi tunavyoongea kuna viumbe wa ajabu walitokea Marekani muda mrefu na wanaendelea kutokea, wanaitwa aliens, ambao ni mjadala mkubwa sana. Pentagon ilikuwa inaficha kwamba hawapo, lakini wameprove kwamba wapo. Utaniuliza ni akina nani? Sina majibu yake, ila shetani ana njia nyingi. Waliwahi kuja wakachukua mtu mmoja kule Marekani katika lile eneo la NASA, wakamchukua mlinzi, maana vyombo vyao vina spidi kuliko vya kwetu. Siku ya kwanza waliotokea ripoti ikatolewa, wakasema tuandae mazingira. Wale ambao wameshawahi kuwaona huko angani, marubani wengi sana wanakiri, wanasema spidi ambayo wanapita ukijaribu kuwafukuzia, anasema ndege zetu haziwezi. Sasa siku walioshikwa wakachukua mlinzi mmoja hapo NASA miaka mingi iliyopita. Yule mlinzi alitafutwa haonekani. Baadaye alivyorudi hawezi kuongea. Huenda ni ile asije akasema. Na kuna viashiria vingi kwamba kuna baadhi ya maeneo walishawahi kufika. Kwa takwimu za Afrika, Tanzania inaonekana waliwahi kutokea Mbeya. Na wanasema ni vijitu vyenye vichwa vidogo na macho fulani fulani. Na wanaandaa jamii kwa ujio wa viumbe hao, kwa sababu kuna picha nyingi sana, t-shirt zina picha za aliens. Wote ni group, ni maandalizi. Ujio wa aliens na Matrea vitaenda sambamba, ndio watakuja pamoja. Na wanapokuja hao, kuna baadhi ya watu ambao wanawachukua, wanawapeleka wapi hatujui. Baadhi ya watu ambao kuna watu wamejitolea kufanya tafiti juu ya watu hao au viumbe hao, wanasema sasa hivi kuna upotevu wa binadamu ambao haijulikani wanaenda wapi. Hata vyombo vya usalama haviwezi kusema wameenda wapi. Unasikia ametafutwa kwa muda mrefu hajapatikana. Hawa watafiti wanasema wanahisi kwamba ni hao viumbe wanafanya michakato yao. Sasa unaweza ukasema kwa sisi sasa, mchungaji unatuambiaje? Ni rahisi namna hii. Usiogope hata kidogo. Hawajawahi kuchukua mcha Mungu hata siku moja. Kwanza nyewe wanasema nyewe ni wazito. Hata akija kukuchukua anashindwa hata kukunyanyua. Haleluya. Msione kwa nini kila wakati nikifundisha ninakazania kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kwa sababu hapo ndipo wokovu wetu ulipo. Hatupaswi kuogopa, maana aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Na ninyi mmejua, Biblia imesema pale kabisa ya kwamba apate kuwapoteza ikiwezekana hata walio wateule. Lakini ninyi hammo gizani, ninyi mmo nuruni. Na akijaribu kutokea ukaona kuna ka alien kana kutembelea tembelea na macho yake, kaambie sambaratika kwa jina la Yesu. Hawana mamlaka kwako, maana wewe unalindwa na damu ya Yesu. Jaribu la mwisho ambalo linaikumba dunia litakuja katika staili ya uzito kiasi kwamba kama sio neema ya Bwana hata wateule wangelipotezwa. Ile sentence inasema ikiwezekana hata wateule, maana yake ni nini? Hakuna mteule atakayechukuliwa. Lakini wapo ambao wanajikuta wameingia, ila Mungu hataruhusu wapotee, watashtuka na kurudi haraka. Narudia sentensi hizi sana kabla sijafunga somo la leo. Kesho tutaingia kuwatambua hao manabii, lakini ninawaonya. Mtu anapokuja, hata kama anahubiri vizuri kiasi gani, mpime katika Biblia. Hakuna siku atakuja moja kwa moja uwaone hivi. Hakuna.
Hii story nimeirudia sana kila nikisimama. Mmoja wapo kati ya marafiki zangu, mimi sina tabu, ni marafiki zangu kwa sababu nahitaji waokolewe. Haleluya. Akaniambia, wewe Mmbaga, wewe utakufa maskini. Kwa nini? Anasema Mungu amekupa karama lakini uchangamki. Uza hata vitambaa utapata hela. Kinyume chake nikaamua yafuatayo. Nikaandika kitabu cha kwanza kinaitwa Siri ya Maombi Yaliyojibiwa, kwa sababu nahitaji tuwe na waumini wanaoweza kusimama wenyewe. Kitabu cha pili nikakiandika kinaitwa Namna ya Kusikia Sauti ya Mungu. Lengo langu ni kwamba hata wewe ni mtoto wa Mungu unaweza kumsikia akikusemesha. Kitabu cha tatu ambacho nimekiandika kinaitwa Silaha Saba za Kiroho. Hiyo nahitaji ukikisoma, ukikimaliza hicho kitabu, vita inayokuja kwenye maisha yako unapigana wewe mwenyewe. Sio kila vita unahitaji msaada. Yaani mpaka unaenda kwa mchungaji tayari umeshapigana wewe mwenyewe. Haleluya. Mtu mmoja anauliza hivi, hujaja navyo? Kwa bahati mbaya au niseme sijui nzuri, tumekuja na nakala moja tu ambayo huenda kesho ndipo itafika hapa. Wengine walishapata, tulishawapa watu wengine. Lengo ni nini? Ninatamani msiangukie kwenye mikono ya manabii wa uongo. Yesu huyu ambaye tunaongea habari zake sio wa mchungaji Mmbaga peke yake, ni wa kwako pia. Hata wewe ukimuita anasikia. Naomba tusimame. Naomba huyu ndugu yangu ambaye yupo kwenye praise team lakini pia ni mpiga piano mzuri akae kwenye piano yake kama yupo. Fungua Tenzi za Rohoni, wimbo namba 24. Niliwaambia kwa wale ambao hamna tenzi, download it. Baada ya hapa tunaingia kwenye maombi maalum. Na maombi haya tutafanya maombi yafuatayo ambao huenda na kesho tutayarudia tena. Lakini nataka tuombe ili wale waliofungwa na walimu wa uongo akili zao zifunguke huko. Kuna mateka wengi wako huko, Bwana awafungue. Praise team, kama mnaufahamu wimbo njoo. Ikiwa mnaufahamu njoo. Namba 24, Tenzi za Rohoni. Hebu angalieni ikiwa mnaufahamu. Kama hamuufahamu msiwe na pressure. Kama ni mgeni kwenu, wewe usiwe na tabu. Haya. Tangu siku hiyo aliponijia. Mmeufahamu sasa? Haya, njooni sasa. Tupe kii bwana. Nawasubiria nyie praise team. Tengenezeni kii yenu. Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu tangu siku hiyo. Haya. Tangu siku hiyo aliponijia akae moyoni mwangu, sina giza tena ila mwanga pia kwa Yesu Mwokozi wangu. Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu yeye yuna Akiwa moyoni mwako hakuna shaka. Kwa kuwa leo watu ni wengi sana, sitaita wito watu kuja mbele, lakini tafuta nafasi yako, upige magoti kwa mazingira uliopo, omba kwa jinsi Mungu anavyokuongoza. Usijali, unaweza ukaomba kwa sauti, unaweza ukaomba kimya kimya, vyovyote vile. Ombea watu waliofungwa fikra zao, waliofanywa mateka na roho za uongo, waweze kufunguliwa. Huwezi jua maombi ya leo yanakwenda kumfungua mtu fulani akiwa mahala fulani. Piga magoti, utakaposikia wimbo ndipo utasitisha maombi yako. Anza kuomba. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu na kumbuka upendo oh, na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pa kuweka dhambi za, pahali pa pumziko, pahali pa pumziko, miguuni pake Yesu, miguuni pake Yesu. Hapa nafanya sala, nafanya sala, kwake napewa uwezo, kwake napewa uwezo, faraja na neema, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, unibariki Mwokozi. Ni miguuni pako, ni miguuni pako. Unitazame kwa upendo, unitazame kwa upendo.
Bwana nia yake, nipe Bwana nia yake ili ionekane, ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu, aliye haki yangu. Rudia, nipe Bwana nia yake, nipe Bwana nia yake ili ionekane, ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi, nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, maana we ni Mungu. Asante maana hakuna Mungu kama wewe. Ulikubali jioni ya leo tukasikie mafumbo haya. Hakuna aliyefika hapa ambaye atadanganywa. Huyu Yesu feki anapotokea, watoto wako umewafunulia macho nao wameona. Hakuna atakayeingia katika mikono yake, maana wakwako wako salama mikononi mwako. Ninakusihi Mfalme wa amani, ukasikie dua na sala hii ambayo imeletwa kwako leo. Wako watoto wako waliofungwa kwa namna mbalimbali, wako maeneo tusiyoyajua, wamefungwa fikra zao, hata hawajui ukweli huu, wamefungwa katika mikono ya manabii wa uongo. Nasi kwa maombi ya umoja namna hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu, moto wako mtakatifu ukawafikie pale walipo, wakafunguliwe katika vifungo hivyo, waweze kuwa huru. Wako watu waliokuja hapa, kila mmoja anahitaji ukamtendee jambo. Mimi sijui ni jambo gani, ila wewe unajua. Naomba ukamguse, ukamuonyeshe waziwazi ya kwamba bado kumtumaini Mungu kunalipa, bado kubaki katika miguu ya Yesu kuna usalama. Asitekwe nyara hata mmoja, bali wote waifikirie toba. Ninakutukuza, ninakushukuru kwa kuwa Kristo hawa wa uongo wanapokuja, sisi tuko salama katika mikono yako. Wapatie neema yako ya safari wanaporudi, walete tena kesho katika ibada kwa wale ambao wataweza kufika, na jioni katika somo la semina, ili tuweze kujua mikakati hii, tuweze kuitambua. Umewaficha wenye hekima, ukawafunulia watoto wachanga. Umekubali tusitembee gizani, bali tutembee nuruni. Hakuna tumaini jingine isipokuwa wewe. Mali zitapita, ila wewe unadumu. Nyumba zitapotea, lakini wewe unadumu. Tutakushikilia wewe hadi mwisho. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.